Ili bosi au CEO aone value yako na kitu ambacho ulichonacho, basi zalisha product zaidi ya asilimia uliyoikuta. Hiyo ndo unaona kabisa kwamba hata CEO akikukuta sema that is so amazing. Sasa pale ndo value yako inaanza kuonekana. Huyu kijana ana kitu huyu. Ndo unakuta sasa unapanda vyeo, umeona? Yaani unapanda vyeo, unapata vyeo hivi, hivi, hivi. Kwa hiyo inakupa urahisi wa wewe kuonekana value yako. Lakini pia kitu kingine, unapotoa matokeo, yani inamaanisha matokeo chanya. Umeona? Toa matokeo ya chanya kwa kile kitu ambacho unakifanya, hapo ndo thamani yako itakapoonekana. Kwa hiyo hivi vitu viwili, utofauti na value. Utofauti ni the way wewe utakapostiki kwenye kile kitu ambacho una ujuzi nacho, una experience nacho, unakipenda, ukikifanya kinakupa furaha.